Yeah, sawa sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa baba, naomba mheshimiwa, unaniacha nini?
Kaka, Mungu akulinde kaka, naomba nikushike mkono.
Usiniache mwanangu, na
Mungu akulinde kaka, asante sana.
naomba na mimi mheshimiwa unikumbuke.
Asante sana kaka. Ah, mtu wa watu binadamu uishi hata kipara kisije. Nimefurahi baba, wewe acha miezi, yani miezi 7 nateseka. Binadamu kaletwa na Mungu huyu. Mimi nimeteseka, mtu wa watu, mama, yani wewe na mama binadamu, asante. Mungu asante sana. Uje tena, wanaokuloga wasikuweze. Hey, asante. Binadamu mtu wa watu Jerry Slaa. The number one.
Barikiwe mwanangu, barikiwe, barikiwe.
Yaani wewe ukitoka hapa mbinguni tu hamna sehemu nyingine. Akitoka hapa mbinguni na kiti chake kipo kaandaliwa.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao zimevunjwa hizo nyumba 32.
Jina lako nilitaja hapa.
Naitwa Respis. Yeah. Kwanza mimi sio kwamba labda ni mzawa hapo. Mimi hilo jina la Diki Munuo mimi nimekwenda nilinunua hicho kiwanja kwa Diki Munuo. Diki Munuo alinunua kiwanja kwa huyu mzee. Unajua story tukizianza mwanzo, dada kuna kitu kakiongea pale lakini kuna sehemu kakosea. Tukizianza mwanzo tutapata majibu ya ile sehemu.
Tuanze mwanzo.
Kwa sababu kuna viwanja viwili inavyosemekana. Kwa sababu sisi wengine tumekwenda kwenye ile kiwanja tu, hatukujua kwamba kuna mgogoro.
Ndio.
Kama mimi nimenunua 2005, ina maana nimekaa hapo almost miaka 15 ndio nakuja kuambiwa kwamba kuna kesi.
Ndio. Ulinunua kabla ya kesi, baada ya kesi?
Nilinunua kukiwa na kesi, lakini nimekuja tu kutoka Dar es Salaam na kuja kuweka makao yangu hapa, natafuta ardhi nikanunua hicho kiwanja.
Sawa. Kwa Diki Munuo.
Yeah.
Kwa muhtasari wa kuandikiana.
Nao nilioandikishana naye.
Sio kuandikiana na mkono.
Na tuliandikishana na mkono na wabalozi na nini, taratibu ambazo tunaponunua watu wengine. Mimi ikaonekana tunapokwenda kwenye kesi, ile nyumba yangu ambayo ilikuwa inasadikika haipo kwenye hicho kiwanja anachokizungumzia Dominic.
Ndio.
Japokuwa nilikuwa naenda kwenye kesi sijui ni kitu gani kinachonihusu, lakini nilitii amri ya mahakama kuitwa mahakamani. Then baada ya ardhi kuja kupima, walipima takribani siku 4 wanatafuta hicho kiwanja kinaitwa 244, na mimi mwenyewe nikiwa naongozana nao. Baadaye kabisa, baada ya kupima ikaonekanika kiwanja kimoja ndio kimepatikanika, huko kwingine hakuna hicho kiwanja kinachozungumzwa. Kwa hiyo katika hicho sehemu ni nyumba yangu pia ilikuwa haipo katika hilo eneo. Nyumba zilizokuwepo katika eneo zilivunjwa, ya kwangu ilikuwepo, lakini yule mzee alikuwa anasema kuna kiwanja kingine, ila baraza la ardhi walipopima walimwambia mmoja, bwana, ile sehemu ya bosi wako hii hapa tumeshapima, huko kwingine hakuhusiki, msije mkavunja. Waliambiwa na halmashauri, msije mkafata hiyo sehemu nyingine, kiwanja kilichopo ni hicho 200 na ngapi na mbili, 242.
42.
Cha kushangaza mheshimiwa, ikatokea siku tena nyingine, sisi tunaishi tukiendelea kutafuta sehemu ya kuhema, tumeshapata muafaka wa vipimo, siku ikaja nyingine tukavunjiwa nyumba zilizokuwepo. Mwingine hajawahi kufika hata mahakamani, hata jina lake hapo hayupo, hajawahi hata kushtakiwa, hata kiwanja chake ukikitafuta kutoka katika hizo pointi zinazotafuta hakuna, lakini nyumba imevunjwa.
Lakini nyumba ime
Mheshimiwa
ngoja nielezee bwana, tulia.
mzee, naomba kidogo.
Wewe tulia. Tulipokwenda manispaa akaambiwa kama unalihitaji hilo eneo nenda ukalifidie.
DJK.
DJK karatasi yake hii hapa.
Hii hapa babu sangu yake ndio hii hapa.
Hii hapo, soma hiyo. Kama unalihitaji hilo eneo nenda ukalifidie. Hakuja. Hakuja. Matokeo yake ni kuja kuorozesha watu waliouziwa na mama zangu wadogo, ambaye ndio hawa sasa. Hawa ni mama zangu wadogo ndio amewauzia eneo baada ya Babuji kurudisha sasa kwa wananchi. Maana Babuji mwenyewe amesamka kwa kauli yake kwamba hatufidii kwa sababu tumetoa ile hizo manispaa wakala
Ni 204 au 242?
242 na 240.
242.
Na hii mbona 204?
Yaani viwanja.
Hii aliomba, baada ya kuomba ikaonekana baadaye ni eneo la mtu. Kwa halmashauri ndio ikatafuta njia mbadala ya kumpa maeneo mengine.
Kwa mbona wamelembua chini eneo la mzee Saruni ambao ndio namba.
Eh?
Kisoma hapo utaelewa. Yaani baada ya kuomba hili eneo namba 204
Sasa tatizo,
Kwa mlimpa hiyo 242, 244 mlimpa huyu DJK
Nani? DJK alikuwa nacho kiwanja chake anachokimiliki, ndio 242, 243.
242, 244 mlimpa ofa watu
hamna
Hakuwa na
eh?
chochote.
ofa.
mheshimiwa, eneo hilo letu halijawahi kupimwa hata siku na moja. Hata huyo hakimu aliyetoa hiyo hukumu hajawahi kukanyaga eneo hilo, hatumtambui hata sura yake ni mweupe au mweusi. Kuja kuchukua ushahidi ya kwamba eneo hili linalolalamikiwa kweli ni la Dominiki au ni la nani, hakuwahi kukanyaga, wala manispaa hawajawahi kukanyaga eneo lile. Ni kijiji kuanzia Banza mpaka Mkono.
Kwa kwanza poleni sana. By any means mkuu wa wilaya, by any means kuna jambo limetokea hapa ambalo kwa namna moja ama nyingine, yani maisha serious ya watu yamechukuliwa kirahisi rahisi.
Ndio kweli mheshimiwa.
Maana unapoenda kufika kwenye execution ya kuvunja lazima ujiridhishe sana sana, kwa sababu ndio maana mahakama zinasikilizaga watu wanataka kuvunjia, zinatoa injunction kwa sababu zinajua ikishafanyika kurudishia nyuma ni kazi kuliko isipofanyika ikasubiri. Kwa poleni sana. Sasa nimewasikiliza ninyi, nimesikiliza wataalamu wangu, lakini naona kuna kazi kubwa zaidi inabidi ifanyike. Nitamwelekeza katibu mkuu kuleta hapa timu ya wataalamu ije nifanyie kazi ya kuchunguzia jambo lote ili kuanzia hii miaka ya 70 wasema mzee 79 A to Z, fidia waliolipwa, wasiolipwa, kesi 242, 244 mpaka execution yake. Sasa nilikuwa naulizia hapa nafasi za watu, nimekumbushwa kwamba kesho kuna kikao cha kamati ya Bunge, najadili bajeti ya wizara yangu na mimi mwenyewe nitakuwa kuwepo huko, na muda si mrefu hapa nitaanza safari, kwa nitaangalia nafasi lakini kwa muda mfupi. Tukimaliza hii kikao vya kamati ya bajeti hivi, tutaangalia ratiba ya Bunge, waje na wote mtataarifiwa, mtakutana nao, mtatoa maelezo yenu, wataangalia nyaraka na wataandikia taarifa, na hiyo taarifa nitakuja kuitumia kufanya maamuzi. Kwa nyinyi wananchi wa Unga Limited, ni waruhusu, nitapambana ndani ya muda mfupi timu yangu ije ifanye hiyo kazi, niandikie taarifa na nitarudi. Na nikirudi hizi habari za ripoti na nini nitakuja kufanyia kwa Unga Limited.
Yeah. Kwa jina mi naitwa Respis Blasius ambaye ni mkazi wa Arusha. Kwanza leo nimekuwa na furaha kubwa sana moyoni mwangu na ni kitu ambacho sikutarajia hii furaha ningeipata, kwa sababu nimeteseka zaidi ya miezi 7 tangu nyumba yangu kuvunjwa. Nadhani mara kwanza pia niliojiwa na mwandishi, nikaonyesha kilio changu, nikawa sioni mahali pa kukipata. Kwanza kabla sijatoa sifa kubwa kabisa kwa Mheshimiwa Jerry Slaa. Mimi kwanza nataka nimsifu mama, binadamu, mtu wa watu. Yaani nina furaha kubwa, watoto wangu leo watafurahi, familia yangu nzima itafurahi. Watu mama naye mwenyewe anasemaga eti ana macho sijui malegevu. Mama, macho yako ndiyo malegevu, lakini kumbe nyuma ya yale macho kuna vitu strong, ndio maana umeweza kututeulia Jerry Slaa. Mambo anayofanya mimi mwenyewe sina, yani siwezi, nina furaha kubwa kutoka moyoni kwa sababu leo nilikuwepo hapa nikatoa zile dukuduku zangu kuonyesha nyumba yangu iliyovunjwa. Japokuwa nimevunjwa nyumba sasa hivi mimi sina. Watoto wangu nimewarudisha kijijini. Watoto wangu watoto watatu wako kijijini huko na mke wangu, mimi nakaa huku mjini na danga danga hapa na pale kwa ajili ya kurekebisha mazingira. Leo Jerry Slaa amekuja, tumempa simulizi zetu na matatizo yetu na dokumenti zetu za kuonyesha uhalisia. Amegundua vitu vingi na ataendelea kugundua vitu vingi. Kwa hiyo kwanza mama, mimi nakusifu. Ulisema una jicho legelege, kumbe nyuma ya jicho legelege lina utambuzi wa mambo. Mama, mimi nina furaha sana. Jerry Slaa anafanya kazi ambayo kama mimi niliumia moyo wangu ningefanya hata maamuzi mengine ambayo si sahihi, lakini leo kanifungulia moyo wangu, kanifungua, ametoa maamuzi ambayo nimefarijika kwa ujumla, kwa sababu mimi nalia hivi, Watanzania wengi wanalia, ila nilisema na niliongea wakati ule, halmashauri kuna kitu kinafanyika, mama chungulia.
Kumbe mama umechungulia kweli, umeenda kuchungulia ndani ya halmashauri, umeenda kuona kitu gani kinachofanyika. Kuna vitu watendaji wasiokuwa, yani sijui nizungumzie nini mwandishi, yani watendaji wasiokuwa sijui na wasiopenda kufanya haki, wanaopenda vitu vidogo, labda kuongea uongo uongo, kufanya vitu ambavyo sio vya ukweli, wanawaumiza watu wengi. Yani mimi kama mimi mwenyewe nilikuwa nimebeba watu 9 miongoni mwangu kwenye familia, watu 9. Angalia watu wangu 9 walivyoteseka ndani ya miezi hii 7, lakini kwa muda mchache Mheshimiwa Jerry Slaa amekuja kufanya miujiza ndani ya mkoa wa Arusha. Nimetapatapa sana, nimehangaika,
Hebu waeleze kilitokea kitu gani?
ni kwamba kuna mtu mmoja alikuja alisema ni ndani ya Unga Limited, kata ya Sinoni.
Maeneo gani na ni nyumba ngapi
Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba ile eneo ni la kwake ambalo tulikuwa
ambalo mlikuwa mmejenga? Watu wangapi?
tumejenga zaidi ya watu 32 na mimi ni mmojawapo nikiwepo, nilinunua hilo eneo. Naona walioniuzia wapo, waliozaliwa, yani mtu amezaliwa hapo, baba yake mwenyewe alomzaa amekushazikwa, amezikiwa hapo, ndio ilikuwa eneo la makaburi, ndio ilikuwa eneo yani wakati huo miaka just a things kutoka 82 mpaka hivi leo, yani 82 yenyewe mimi bado niko sijui bado hata sinabebwa napakatwa. Kwa hiyo yule mtu aliposema lile eneo ni la kwake, kimtindo fulani hivi kajitahidi ilikaonekana ni la kwake, akapata nakala ya kusema kwamba avunje, lakini labda kusikilizwa, labda viwakilishi vilikuwa vifikishwe vizuri mahakamani na wale ambao walikuwa wanamiliki ile eneo, ikaja ikaonekanika kwamba eneo sio lake na eneo halipo, unaona na eneo ambalo limeonekanika ni lingine, na hata hivyo haijulikani yule mtu alilitoa wapi, kwa sababu kama yule mzee alouza lile eneo ambaye yupo ana miaka 78 kazaliwa pale. Sasa utamwambiaje yule mzee pale sio kwake? Yaani mtu ana miaka 78 kazaliwa pale na ndugu zake wako pale na nini kila kitu, na baba yake na mama yake na ndugu zake wamezikwa pale. Leo unasema lile eneo sio lake. Kivipi? Mimi nina furaha. Kwa hiyo mheshimiwa alipotoa maamuzi yake leo, mwamba Jerry Slaa bingwa binadamu mtu wa watu alipotoa maamuzi yake leo na amesema hivi, amesikitishwa kwanza na hilo swala, akajaribu kuwaambia wale watendaji wanaopendaga kuchukuliaga maamuzi juu juu, wanafanya kesi hawaendi kuangalia tukio, hawaendi kuangalia eneo la tukio, wanafanya kesi za ardhi, wanafanya kesi za ardhi, lakini hawaendi eneo la tukio wajue kama nimekuambia ni 20 kwa 20, uthibitishe hii ni 20 kwa 20, bali wewe unatoa maamuzi tu, ukiwepo huko huko ulipotoa maamuzi, yeye ni 20 kwa 20, nenda mpeleke mahakamani ni 20 kwa 20, lakini eneo lenyewe hawalijui.
Ni yapi ameyatoa?
Kama hapa cha kushangaza nimekuja kuangalia kuna baadhi ya watendaji wa ardhi sijui wa halmashauri hawapafahamu hata eneo la tukio, hawalijui, walikuja kuona kwenye TV. Unaona, ndio maana nikamwambia mheshimiwa mmoja, unaongea uongo mbele ya mheshimiwa. Nimemwambia kabisa unaongea uongo, ni kitu ambacho na alichokuwa anakiongea si sahihi. Naona Nilimwambia mheshimiwa amesema hivi, anatengeneza sasa kamati yake vizuri, anakuja nayo pale kwa ajili ya kuja kutoa maamuzi yaliyo sahihi, lakini nimeelewa kila kilichofanyika hapo.
Mwisho kabisa mheshimiwa akasemaje?
Kwa hiyo mheshimiwa amesema ardhi yetu ibaki vile vile kwanza mpaka yeye atakapokuja siku ya Ijumaa. Unaona, ni siku ya Ijumaa au Jumamosi atakuja kwa ajili ya nini? Ya kuja kutoa maamuzi, ingawa yani tayari kuna jambo ameliongea vizuri, kawaambia watendaji wake walioko chini. Ndio maana nikasemaje, kumbe nimegundua kitu kimoja hata mimi. Sisi tunasema viongozi wabaya, kumbe kuna watu hapa nyuma wanaboronga, ndo wanasababisha hii migogoro. Nilisema mimi halmashauri ichunguliwe vizuri, kuna vitu inavifanya vya magumashi magumashi, sijui halmashauri, sijui ardhi. Viongozi unapopewa dhamana ya mtu, hebu simamia haki yake. Umenitesa sana aisee, umeniumiza kwa ajili ya furaha yako wewe, sijui ulipewa cha mfuko au cha wapi, mimi sielewi yani.
Kwaje siku
Mimi nimevunjiwa nyumba yangu, ilikuwa ina room 6, ni nyumba ya gorofa, nilikuwa naitengeneza ni kama gorofa, unaona eh? Ilikuwa ishaanza foundation moja, hata kama ni room moja mbili tatu, lakini nyumba ya juu ndio tunaita hivyo. Kwa kweli iliniumiza sana, nimeitafuta ile nyumba miaka zaidi ya miaka 19.
Naitafuta hiyo, yani naitengeneza. Mimi sijaachiwa urithi. Mimi nimetafuta ardhi, msumari, bati na kila kitu na kila, yani kila, mimi sijaachiwa. Nimekuja nimejitafuta katika hali ya umachinga. Wengi wananifahamu kwa jina la Baluni Macheni. Naona ninapambana nini, najifanya chizi ili niweze kufanikiwa chochote, yani sione aibu kitu nini. Nimeitafuta nyumba miaka 19, leo unakuja kunichukulia nyumba yangu kiurahisi kabisa, unaivunja kwa sababu kwanza utawatoaje watu 32 ili yani wewe tu, alafu unawatoa watu kimagumashi, tapeli wa ardhi. Yani mheshimiwa, yani kamata hiyo kitu, didimiza, wasichafue. Mheshimiwa, wanatuharibu, wanaumiza watu, kamata hiyo mtu. Yani mimi sina hata kusema mwandishi, yani sijui labda mimi sina hata kusema.
Kwa matarajio yako ni nini baada ya Ijumaa kuja pale?
Matarajio yangu mimi mheshimiwa, ani kule anakuja kuniachia mzigo wangu. Si kitu kipo hadharani jamani, naye mwenyewe kashaona binadamu, mtu wa watu, Jerry Slaa. Anayefanya yani ukimloga alogeki ndo mbaya zaidi, yani mtu wa Mungu. Yani chochote mtakachofanya nyie watu ambao mnatumiaga nguvu zenu za magiza mumwezi vile vile. Alafu Jerry Slaa si mtoto wa mjini, muelewa? Yani connection zote, vichochoro vyote anajua, Unga Limited sijui wapi anapajua. Sasa kwa nini anakuja? Amesema anakuja kutoa maamuzi katika hiyo ardhi, nitaachiwa nyumba yangu, nitaita sasa familia yangu kutoka kijijini, yani irudi tena mjini, yani katika mateso niliyopata, watoto wangu nianze kuwapeleka tena shule, yani nakuja kuanza moja maisha isee kwa ajili ya mtu mmoja. Ah, nimeumia sana, nimeumia sana.
Tunashukuru sana Jerry Slaa kwa kushughulikia jambo letu na kutufanyia hitimisho kwa kusema ya kwamba utalishughulikia kwa wakati, kwa kuleta wataalamu, kwa kufuatilia jambo hili kwa karibu zaidi. Shukrani zetu kwako, tunasema asante sana, na pia mama yetu Rais Samia tunakushukuru sana kwa kutupa mtu ambaye ana afya ya akili ya namna ya kufikiri zaidi. Tunasema asante sana kwa jambo hilo. Tunaomba Mheshimiwa Waziri usikae muda mrefu sana, kwa sababu jambo hili linazidi kuumiza watu. Leo kuna mtu ana watoto 8 na wanalala chumba kimoja na watoto wale kwa sababu hawana makazi mengine, nyumba zile zilishalala chini. Kwa hiyo utakaporudi kwa wakati kutatua jambo hili na kutafutia ufumbuzi, basi itatusaidia sisi kuweza kutafuta haki yetu ya msingi na kuweza kutafuta mazingira mengine ya kusimamisha nyumba juu ya familia zetu hizi. Nashukuru sana.